Zitakuwa bayana siri.
Aubillahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ala alihi washabil ghuril mayamin. Kupitia kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan aliosema kazi iendelee, hamaanishi kazi sehemu moja, anamaanisha kazi iendelee kila aina ya sekta, kila aina ya nyanja, na hususan tukizungumzia swala zima la kilimo, kilimo ambaye Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe na Mheshimiwa Naibu Waziri Anthony Peter Mavunde, hawa ndio mawaziri wa kilimo. Kilimo kimeelezwa katika vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kilimo ndiyo asili ya binadamu, wanyama kunufaika na kupata chakula chao kupitia kilimo. Lakini tukifuatia kauli mbiu ya mama yetu mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Sitaki Senyamule kwamba Dodoma fahari ya Watanzania. Tukizungumzia fahari ya Watanzania, leo Dodoma inajulikana kwa kilimo cha zabibu. Hapa tupo shambani Hombolo, mahala ambapo kilimo cha zabibu kinalimwa kwa asilimia kubwa na kinafana na kinastawi. Kwa hiyo ukitaka kujua fahari, Dodoma ni fahari ya Watanzania. Nembo yetu Dodoma sisi ni nembo ya zabibu, japokuwa kwamba kuna mazao mengine mengi yanazaliwa Dodoma. Dodoma ni sehemu yenye neema, Dodoma ni fahari. Dodoma utalii wetu sisi ni kilimo. Ukienda Kongo utakuta karanga, ukienda Kibaigwa utakuta mahindi, ukienda Bahi utakuta mpunga, ukienda Chemba utakuta alizeti, ukienda sehemu zingine utakuta maharage, ukienda Kondoa utakuta mbaazi. Kwa hiyo Dodoma fahari ya Watanzania, karibuni Dodoma, njooni Dodoma. Dodoma ni mimi, wewe, yule, huyu na mwingine. Mgeni yetu yoyote anayetaka kutembelea Dodoma akaribie Dodoma, aitazame Dodoma kupitia shamba la mizabibu, na nembo ya Dodoma ni zabibu ambazo hizi ni fahari ya Watanzania. Kila zao hupatikanika shambani. Haya, twendeni shambani, mazao bora shambani, wananchi tukalime. Na kila mahala kuna migodi yake, na mgodi wa Dodoma ni zabibu. Zabibu ndiyo dhahabu ya Dodoma. Huijui zabibu, karibu shambani, shamba la Hombolo Dodoma, utashuhudia kuiona maajabu ya kilimo cha zabibu. Tukizungumza na tukimaanisha kwamba kazi iendelee, mkoa wa Dodoma ambayo ni fahari ya Watanzania, hatumaanishi jambo lingine. Tunamaanisha Dodoma kuwa fahari ya Watanzania na hata wasiokuwa Watanzania kwao ni utalii bora. Na ukitaka kutalii, njoo upate na ushuhudie shamba au ushuhudie zabibu ambayo ni zabibu bora duniani. Hakuna zabibu isipokuwa inayopatikanika katika mkoa wa Dodoma, makao makuu ya nchi, makao makuu ya serikali. Karibu Dodoma, karibu tutalii Dodoma, karibu tutembelee dhahabu ya Dodoma. Zabibu ni dhahabu ya Dodoma na Dodoma ni fahari ya Watanzania.
Zitakuwa bayana